Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 18, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kushirikiana na Wizara yenye dhamana ya michezo katika kuendeleza na kustawisha michezo nchini, kwa mara nyingine tena wameandaa tamasha la michezo kwa wanawake lijulikanalo kwa jina la Tanzanite ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 20 hadi 22 mwezi huu Oktoba jijini Dar es Salaam. Akiongea juu ya ujio wa tamasha hilo, Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Neema Msitha amesema kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulifanya tamasha hilo liwe tamasha la kimataifa, na safari hiyo wamelifanya kuwa la kimataifa kweli na litaitwa Tanzanite International Women Festival, likihusisha nchi za Uganda, Malawi na Zambia. Lakini pia kutakuwa na kongamano linalohusisha viongozi wa vyama, wadau wa michezo na wadhamini litakalofanyika tarehe 20 siku ya ufunguzi wa tamasha hilo. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls jioni ya leo itashuka dimbani katika mchezo wake wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya Canada katika michuano ya kombe la dunia kwa wasichana chini ya umri wa miaka 17 inayoendelea nchini India. Serengeti Girls inahitaji kushinda mchezo huo ama kupata sare ili waweze kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Kwenye kundi lao, timu ya Japani pekee ndio imefuzu hatua ya robo fainali baada ya kushinda michezo yake yote miwili, huku wawakilishi wengine wa Afrika, timu ya wasichana ya Nigeria nayo imefuzu robo fainali baada ya kuwachapa Chile magoli 2-1 jioni ya jana. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza rais gani wa CAF aliongoza kwa muda mrefu shirikisho hilo na anatokea nchi gani? Najibu ni rais wa CAF aliongoza muda mrefu ni Issa Hayatou, raia wa Cameroon. Aliongoza kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 2017. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Nasty Adrian, Michael Mazira na Mwalimu Jovin Mdau. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza mshambuliaji gani kutoka Afrika anaongoza kwa magoli kwenye fainali za kombe la dunia? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Real Madrid Karim Mustafa Benzema amekuwa Mfaransa wa kwanza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or tangu alipotoa Zinedine Yazid Zidane Zizou mwaka 1998. Benzema alifunga magoli 44 na kutoa pasi 15 za magoli katika michezo 46 ya msimu uliopita, akiisaidia Real Madrid kutoa mataji manne: taji la La Liga, taji la Ligi ya Mabingwa Ulaya, Spanish Super Cup na UEFA Super Cup. Tuzo ya mchezaji bora kwa wanawake imeenda kwa Alexia Putellas wa Barcelona akichukua kwa mara ya pili mfululizo. Tuzo ya mchezaji mwenye kujitoa kwa jamii ni Sadio Mane wa Bayern Munchen. Thibaut Courtois wa Real Madrid ndio kipa bora wa mwaka, na mchezaji bora chini ya miaka 21 Kopa Trophy ikibebwa na Pablo Martin Paez Gavira maarufu kama Gavi wa Barcelona, huku timu bora ya mwaka ikiwa ni Manchester City. Na kocha wa Tottenham Hotspur Antonio Conte amesema mshambuliaji wake raia wa Brazil Richarlison atashiriki michuano ya kombe la dunia itakayofanyika nchini Qatar baada ya uchunguzi wa jeraha lake la mguu kuonekana halina madhara makubwa. Richarlison alipata jeraha hilo katika mchezo wa Spurs dhidi ya Everton Jumamosi iliyopita, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ataukosa mchezo wa kesho Jumatano dhidi ya Manchester United. Richarlison amefunga magoli mawili tu katika michezo 13 akiwa na Spurs tangu ajiunge akitokea Everton mwezi Julai mwaka huu. Brazil inatarajia kutaja kikosi chake kitachoshiriki kombe la dunia mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu 2022. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kwa nini ligi ya England bado ni ligi bora kwa sasa licha ya tuzo kubwa zote za soka kuchukuliwa na wachezaji wa La Liga.
Yes, bwana, tuzo ya mchezaji bora barani Ulaya, tuzo ya Ballon d'Or ilitolewa usiku wa hapo jana kwa msimu wa 2021 2022 na kumshuhudia Karim Benzema, mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa, akishinda tuzo hiyo. Tuzo nyingi ambazo zimetoka usiku wa hapo jana zimeelekea kwa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu ya nchini Hispania, La Liga, jambo ambalo kidogo limetengeneza utata kwamba inakuwaje EPL ndio ligi bora na La Liga sio ligi bora compare na EPL, na tuzo nyingi zimeenda kwa upande wa La Liga. Issue ni moja tu kwamba kwa upande wa ubora wa ligi unapimwa kutokana na zile coefficients, kwa maana kwamba zile hesabu kila ligi imekusanya points ngapi ndio ambayo inaenda pale namba moja. Na kwa miaka karibuni tumeshuhudia vilabu kutoka nchini England vikifika hatua ya nusu finali, hatua ya robo finali na hata tukishuhudia vyenyewe kwa vyenyewe vikicheza katika hatua ya finali ya michuano ya ligi mabingwa, lakini pia hata kwa upande wa michuano ya UEFA Europa League. Kwa hiyo ni hesabu ndizo ambazo zimefanya EPL kuwa bora zaidi kuliko La Liga, ingawa La Liga wamechukua tuzo nyingi.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.